24. Kwa hiyo walipungua hawa saba ambao walikuwa kwa mujibu wa katiba walikuwa wachaguliwe na halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo leo safu hiyo imekamilika ya kamati kuu. Kwa upande wa Tanzania bara, waliochaguliwa kuwa wajumbe wa kamati kuu ni ndugu Mizengo Kayanza Peter Pinda, ndugu Hassan, ndugu Mizengo Peter Kayanza Pinda, wote mnajua ni waziri mkuu mstaafu, alikuwa mjumbe wa kamati kuu, kwa hiyo ameingia kwa kipindi chingine kuwa mjumbe wa kamati kuu. Lakini vile vile ndugu Hassan Wakasuvi, huyu ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tabora. Lakini na watatu ni ndugu Halima Mamuya. Ndugu Halima Mamuya aliwahi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile kwa sasa hivi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia kundi la wanawake. Kwa upande wa wajumbe wa halmashauri, wajumbe wa kamati kuu Tanzania bara ambao wamechaguliwa na halmashauri kuu ni ndugu Mohamed Abudu Mohamed. Huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu, alishawahi kuwa mjumbe wa halmashauri kuu huko nyuma, na uchaguzi uliomalizika juzi amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu kupitia kundi la viti 20 vya Zanzibar. Lakini ndugu Injinia Nasir Ali, na huyu pia alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu kipindi kilichopita, na amerudi tena kupitia mkutano mkuu wa 10, na leo amechaguliwa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini watatu kwa upande wa Zanzibar ni ndugu Lela Burhan Ngozi. Huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu kipindi kilichopita, kwa hiyo amechaguliwa tena leo kuwa mjumbe wa kamati kuu. Nafasi hizi ziko sita, lakini kwa kila upande nafasi moja ni ya wanawake na nafasi mbili zinakwenda kwa wanaume. Pamoja na kazi hiyo ya kukamilisha safu ya kamati kuu, lakini halmashauri kuu ya taifa pamoja na mambo mengine imethibitisha ama imeithibitisha secretariat ya halmashauri kuu ya CCM taifa, na uteuzi uliofanywa na halmashauri kuu, wafuatao wameteuliwa ama wamechaguliwa ama wamethibitishwa kuwa wajumbe wa secretariat ya halmashauri kuu ya taifa. Kwa kuanzia ni katibu mkuu ndugu Daniel Godfrey Chongolo, alikuwa katibu mkuu, kwa hiyo ameendelea kuwa katibu mkuu. Ndugu Anamringi Macha, huyu yeye amekuwa naibu katibu mkuu upande wa Tanzania bara. Ndugu Macha tuliwahi kuwa naye kwenye chama, aliwahi kuwa mjumbe katibu wa secretariat ya halmashauri kuu ya taifa, baadaye akaenda kuendelea na utumishi serikalini, na yeye kwenye mkutano mkuu wa 10 akachaguliwa kuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kupitia kundi la viti 20 vya Tanzania bara. Lakini vile vile naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar ndugu Mohamed Saidi Dimwa, huyu naye amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu kupitia mkutano mkuu wa 10 katika vile viti 20. Kwa hiyo ndugu Dimwa amekuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, ambaye anachukua nafasi ya Dr. Abdallah Juma Sadala. Ndugu Anamringi Macha amechukua nafasi ya ndugu Christina Mdeme ambaye alikuwa naibu katibu mkuu kwa upande wa Zanzibar. Lakini wanne ni ndugu Sofia Edward Mjema. Ndugu Sofia Edward Mjema sasa hivi ni RC ama ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Yeye amechukua nafasi ya ndugu Shaka Hamdu Shaka, ambaye ndugu Sofia Mjema anakuwa katibu wa NEC itikadi na uenezi. Ndugu Sofia Mjema ni mkuu wa mkoa wa Shinyanga ambaye ndio anakuwa mrithi wangu. Lakini watano ni ndugu Dr. Frank George Haule Hawasi, huyu alikuwa katibu wa uchumi na fedha katika kipindi ambacho kimekamilika na ameendelea kuwa katibu wa idara ya uchumi na fedha. Lakini wa sita ni ndugu Mbaruk Nasoro Mbaruk, huyu yeye amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, amechaguliwa katika mkutano mkuu wa 10 wa CCM taifa kuwa mjumbe wa NEC nafasi 20 za Zanzibar, na kwa sasa hivi ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ambaye yeye amechukua nafasi ya Kanali mstaafu Ngemela Lubinga. Lakini wa saba ni ndugu Isa Haji Usi Gavu, yeye amekuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa idara ya organization, naye amechukua nafasi ya ndugu Mama Kastiko. Mama Kastiko ndiyo alikuwa mkuu wa idara hapa na nafasi yake imechukuliwa na ndugu Isa Haji Usi Gavu. Ndugu zangu wana vyombo vya habari, ndugu wa Tanzania na wana CCM kwa ujumla, hayo ama hiyo ndiyo safu ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya taifa ambayo imekamilika leo tarehe 14 Januari mwaka 2022 kupitia kikao chake maalum ambacho kimefanyika hapa Dar es Salaam chini ya uwenyekiti wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, kama ambavyo nimesema, nadhani nimezungumza vizuri kwamba ndugu Sofia Mjema ndiyo anakuwa katibu wa itikadi na uenezi. Nichukue fursa hii kwa sababu nimeipata hii fursa, nichukue fursa hii kuwashukuru wanahabari kwa namna ambavyo tulifanya kazi pamoja katika eneo hili, lakini kwa namna ambavyo mlinipa ushirikiano wenu. Niwaombe ndugu zangu, tunaendelea kujenga chama. Anakuja mwenzangu, dada yangu ndugu Sofia Mjema, niwaombe sana tuendelee kumpa ushirikiano. Chama chetu ni pendwa sana, lakini chama chetu ni chema sana. Tutaendelea kuwathamini na tunawathamini sana kwa sababu mnafanya kazi kubwa sana ya kuhabarisha umma. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba yangu binafsi, lakini na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru kwa sababu leo tumepata safu mpya. Kwa hiyo kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi niwashukuru wanahabari wote kwa mchango wenu ambao mmeutoa kwa chama kwa kipindi chote, hasa kipindi cha uchaguzi. Mmekuwa na sisi karibu mno mpaka leo tunakamilisha safu hii, mmekuwa mkifanya kazi nzuri sana. Tunaendelea kuwaombea, Mungu awabariki sana, na sisi tunasema kwamba kazi inaendelea kwa spidi na viwango chini ya jemedari wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ya kuwaletea maendeleo wananchi, hasa katika kustawisha maisha ya Watanzania, lakini hasa katika kusukuma mbele gurudumu la maendeleo kiuchumi, kijamii na kisiasa. Mungu awabariki sana na washukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana jamani. Mungu awabariki sana.